Mambo 10 ambayo Diamond Platnumz amekosea kwenye FOA. Namba 1, Diamond na ukubwa wake wote sio msanii wa kuweza kurelease EP kwa muda huu, au wanapenda kuziita extended playlist. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa kimuziki utakuwa umeona wasanii wengi wakubwa, ukiwazungumzia kina Burna Boy, ukiwazungumzia kina Wizkid, ni wasanii ambao kwa wakati alionao this time around au kwa ukubwa alionao, kwa heshima alionayo Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria, sio msanii tena wa kuweza kurelease EP, lakini wasanii wakubwa wamekuwa wakiwaachia wasanii wadogo ambao wanachipukia kwenye game. Ndio wasanii ambao wamekuwa wakirelease EP. Ukifuatilia kama Nigeria, ukimwangalia msanii kama Ruger, ni msanii ambaye amekuja vizuri, lakini alikuja na EP yake inafahamika kama Pandemic, na mwenyewe Burna Boy alianza na EP lakini baadaye akaanza kuwa anachapa album. Kwa hiyo kuna stage ambayo ikifika kwa msanii si rahisi wala si kitu kizuri kuachia EP kwa muda ambao umeshakuwa msanii mkubwa. EP kwa kawaida wanazitoa wasanii ambao wanaanza game, na tuliona last time kipindi Harmonize ndo anaanza kutambulika nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, alikuja na EP yake ambayo inafahamika kama Afro Bongo, lakini Diamond Platnumz kwa ukubwa alionao hakutakiwa kutoa EP kwa muda huo. Namba 2, uoga. Kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Afrika hakuna EP ambayo ilishawahi kutoka ikiwa na nyimbo 10. Hiyo sio EP. Maana ya EP ni kwamba ni album ndogo tu ambayo inakuwa na nyimbo chache kuanzia nyimbo 6 kwenda chini. Lakini ikishavuka nyimbo 6, 7, 8 mpaka 9 na 10, hiyo tayari ipo kwenye hadhi za kuweza kuitwa album. Lengo la Diamond Platnumz halikuwa kutoa EP, lengo lake lilikuwa ni kuachia album. Lakini kikubwa ambacho ameogopa ni kwamba wasanii wenzake, washindani wenzake mwaka jana waliachia album. Namzungumzia Alikiba aliachia The Only One King, lakini Harmonize aliachia High School. Kitu ambacho ameogopa Diamond Platnumz kuiita hii kwamba ni album na akaona aite EP, aliona mashabiki wa muziki wataanza kuicompare na zile album za wasanii wakubwa ambazo zimepita na itaonekana kwamba hii album iko chini. Kwa hiyo Diamond angejiamini na kuweza kuiita hii kwamba ni album. Hakuna EP ambayo ina nyimbo 10, hiyo tayari imeshazidi kile kiwango cha EP. EP itakuwaje na nyimbo 10? Hiyo tayari imeshakuwa album. Namba 3, kumtumia Zuchu kwa ajili ya kuuza EP yake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kama we ni mtu ambaye una macho ya kutazama, utaweza uone ujue kwamba Diamond pamoja na Zuchu hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi, lakini chochote ambacho anakifanya ni strategy tu ya biashara, kutokana kwamba watu wameanza kuwazushia kwamba Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu, Diamond yupo kwenye mahusiano na Zuchu, wameamua waichukue kama point of weakness na mpaka this time around wanaitumia kibiashara. Lakini ukitaka kuona kwamba wanaitumia kibiashara, utaona kilichofanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022 Mlimani City. Zuchu alipata watu wengi, watu wakiwa wanajua kwamba anamvisha pete, lakini hamna kitu chochote. This time around wameandika ngoma ambayo ina viashiria vya kimapenzi, lakini hamna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Naomba niamini mimi kutokana na ushahidi ambao watu wengi wako nao ambao wako karibu nao, lakini ni strategy za kibiashara. Kwa hiyo anamtumia Zuchu kwenye kuzindua, anaenda naye kwenye Rolls Royce, anatembea naye kwenye shows, anambambia, anafanya hivi na hivi, lakini lengo ni kwamba waweze kuuza albamu yao. Hamna mahusiano yote ya kimapenzi kati ya Zuchu na Diamond, na utakuja uniamini kwa kitakachotokea. Namba 4, uvunjifu wa maadili. Ukifuatilia kuanzia siku ambayo albamu inaliliziwa mpaka inapokuja kumalizika siku ya tarehe 12, albamu ambapo ililiziwa kwenye Yachi, utaona kwamba kuna baadhi ya maadili ya Kitanzania ambayo yamevukwa. Utaweza kuona vitu ambavyo walivifanya Gigy Money pamoja na Lukamba na watu wengine wa Diamond Platnumz kwenye kamera. Utaona kwamba ni vitu ambavyo havifai kufanyika kwa hali ya kawaida Kitanzania kutokana na maadili yetu tulionayo. Utaangalia kina Uchebe walichokuwa wanakifanya kwenye Yachi, utaona kwamba si kitu ambacho kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, kwa mtu mkubwa hakutakiwa kuruhusu mazingira namna hiyo kwenye sherehe za kurelease EP yake. Namba 5, EP haikureleasiwa katika mazingira ya kistaarabu. Yaani can you imagine Diamond Platnumz anarelease EP lakini inaonyesha kwamba hayuko karibu kwanza na wizara ambayo inasimamia masuala ya michezo pamoja na burudani, lakini utaona kwamba hakuwepo mtu yeyote ambaye anaweza akaamka akatoa neno la yani neno la kugusa jamii. Yani watu walikuwa ni watu ambao ni machawa tu wa WCB na watu ambao amewaalika. Hujamuona pale katibu labda wa wizara ya habari, hujamuona pale labda mlezi wa familia ya WCB Wasafi. Yani walikuwepo ni watu tu ambao yani ni kama kikosi cha wauni ambacho kilialikwa katika kuweza kurelease EP. Namba 6, Hakukuwa na collab zenye ujazo ndani ya album ya au hiyo extended playlist ya mtu mzima Diamond Platnumz, na collab zenyewe zilikuwa zina kama kautengano fulani. Kwa mfano ukiangalia East Africa, wasanii ambao wamewashirikisha ni wasanii wawili tu ambao ni Zuchu pamoja na Mbosso, na wote wako chini ya record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo kwa Tanzania hajaona msanii yeyote wa kumshirikisha ambaye yuko nje ya record label yake, lakini pia kwa Kenya hajamuona msanii, kwa Uganda hajamuona msanii, Malawi, Zambia, Sudani, Ethiopia hajamuona msanii yoyote, Kongo hajaona msanii yoyote wa kuweza kumshirikisha katika EP. Kwa hiyo ilikuwa ni collab ambazo hazina ujazo, ndizo ambazo zimepatikana katika album ya Diamond au extended playlist ya Diamond. Namba 7, uandishi mbovu. Ukiangalia Afande Sele katika nyimbo yake ambayo inafahamika kama Darubini, utaona kwamba aliweza kuzungumza kwamba uandishi gani ambao msanii anaandika nyimbo kwa kutumia majina ya watu na mistari yenyewe haina vina wala mizani. Sasa ndio hiyo Diamond Platnumz kwenye ngoma ambayo ni track namba 8 inafahamika kama Nawaza, ametumia majina ya watu tofauti tofauti, ikiwemo kutumia jina la Elizabeth Michael ambaye sasa hivi ana ndoa yake, kuweza kutaja masuala yake ya nyuma, lakini pia ametumia majina ya watu tofauti tofauti, amewataja kina Rayvanny, amewataja kina Mange Kimambi, amewataja watu tofauti tofauti, amemtaja Marehemu Ruge, kitu ambacho wengine waandishi wa nyimbo wanasema si kitu sawa. Namba 8, Rayvanny. Inabidi ufahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisupport zile footage za Rayvanny ambazo amekuwa akizifanya. Na last time tumemuona Rayvanny karibia hii extended playlist inatoka, Rayvanny alifanya bonge la performance huko nchini Ufaransa akiwa na msanii Maluma, lakini alipata shangwe kubwa, lakini Diamond Platnumz hakureact kwa chochote kwa kuhofia kwamba huenda akimpromote sana Rayvanny au akimpongeza kwa namna yoyote Rayvanny ataweza kufunika. Lakini Rayvanny yeye pia mwenyewe ni mtu ambaye hajashiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kupromote album ya Diamond, na hii inaonyesha the way ambavyo huenda kuna kitu ambacho kimepungua. Huenda Diamond angemsupport Rayvanny kwenye show ambayo ameifanya, au angempromote tu na kumpongeza, basi Rayvanny na yeye angeweza, kwa sababu na yeye ana base yake ya mashabiki ambao Diamond hana, angeweza kupromote hii extended playlist ya Diamond, lakini Rayvanny hajafanya chochote. Namba 9, Machawa. Last time walishasema kwamba machawa ni watu ambao wataharibu muziki wa Bongo Flava, na kwa kawaida machawa wa Diamond wanafahamika. Ukimtaja mtu mzima Baba Levo, ukamtaja mtu mzima Aristote, ukamtaja mtu mzima Issa Azam, ukamtaja mtu mzima, naona wamemuongeza mpaka Kitenge Comedian, ukimtaja mtu mzima Juma Lokole, ukamtaja na watu tofauti tofauti, hao ndio machawa wa Diamond. Ina maana ya machawa kwa siku zote hawataweza kuja kumkosoa bosi wao hata siku moja. Kwa hiyo wamekuwa wakikubali hata kama ni kitu cha ovyo, wamekuwa wakikukubali. Na Diamond ukiangalia kwenye kurelease album ni platform, ameweza kuwapa platform kubwa hawa machawa na wameweza kupata nafasi kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo mazingira ya album yalitawaliwa sana na machawa. Namba 10, Diamond ana designer. As we all know kwamba Qboy Msafi ndiye ambaye alikuwa ni designer wa Diamond Platnumz. Kila mtu anakumbuka kwamba Diamond Platnumz alishai kuingia kwenye piki ya wasanii ambao wanavaa vizuri hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini cha kushangaza, utashangaa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz siku ya kurelease album mbele ya wazazi wake, mama yake yuko pale na watu wazima wengine walioalikwa wako pale, anavaa kifua wazi. Can you imagine anavaa sendo hata kama ni fashion. Kwenye releasing party inabidi kidogo msanii uwe na stara, lakini mavazi yako kidogo yaendane na tukio lenyewe. Ni uzinduzi na maana unatambulisha kitu kipya. Utatambulishaje kitu kipya huko kifua wazi, umevaa midosho? Yani Diamond Platnumz kwa sasa sio msanii ambaye anajua kuvaa, hilo liko wazi, na ndio maana nafasi zake zimekuwa zinachukuliwa na wasanii kama kina Ommy Dimpoz, kina Jux, ndio wasanii ambao wanaongoza kwa kuvaa this time around. Kwa Diamond kitendo cha kukosa design na kinafanya hata matukio ambayo anakuwa anayafanya yasimuoneshe akikuwa na mvuto kwa mashabiki zake, kutokana na ile midosho ambayo amekuwa akiivaa. Mara anavalishwa na Zuchu, anavalishwa, anavaa vitu vya ajabu, in short anavaa mabwanga, vitu fulani ambavyo of course vina unyama, lakini ule unyama umekuwa hauwapendezi watu the way ambavyo wamekuwa wakihitaji. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen. Last but not the least, shout out nyingi ziende kwa Diamond Platnumz kutokana kwamba EP kwa to some extent, ukiachana na makosa ambayo nimeyatoa, ni EP kali ambayo ina uwezo pia wa kuweza kwenda viral endapo Watanzania wote tukisupport na tukawamsupport msanii wetu Diamond Platnumz kama ambavyo amekuwa akipambana, lakini hayo makosa Yatabaki pale pale. Again, no more words but all I can say, I do say thank you. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.